Wakati penzi kikohozi ndo kitu ambacho kinaweza kukutokea wakati wowote ambao hujajipanga na ukajikuta unakohoa tu mbele za watu au vipi? Mfungo unaenda fresh tu kwa ndugu zangu Waislamu, lakini ndio Ijumaa Kuu fulani hivi Kikristo au usiku la nyama kabisa siku kama hii au vipi vipi? Nafikiri tunaelewana hapa ndani. Chibu Dangote saa hii yeye yuko zake London, lakini Zuhura Zuchu mtoto wa Bi Khadija mapenzi yanamfika shingoni bana, mbona sio kesi. Na raia walisema tuendelee kusubiri tu, siku si mingi, vitu zinaendelea kutokea na ushahidi pia kwamba hili penzi hili ni la moto, yani ile fire zinazidi kujitokeza. Inakuwa ngumu kuficha feelings za kimapenzi especially kwa mtu ambaye wewe unamwaminia, unampenda. Na hii ni time ambayo Chibu amekuwa akitupostia 4 na safari zake nzima za huko London, na Zuchu pia amekuwa akisapoti sana, lakini bidada imekuwa ngumu kuendelea kuposti 4 wakati kuna penzi pia inabidi tulizungumzia, tuposti pia wanadamu wajue kwamba kuna watu wanapendana sana. Asa Chibu, kama unajisahau, ngoja nikukumbushe, hivi ndivyo vile ambavyo amefanya mtoto wa Bi Khadija. Anyway, picha ambazo zinatembea leo kwenye mitandao za kijamii especially ni huku nyumbani kwetu Instagram zimezua gumzo sio kitoto. Wewe pia ukizitizama unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Nafikiri ni picha ambazo Chibu amezipiga mwishoni hivi wakati anaelekea zake London, yeye akiwa pamoja na Zuchu, eti msanii wake wa kike. Alisema mimi nimekuwa nikisupport watu kama kina Mbosso wanatoka nao out na nini, tunapiga picha kali. Asa kwa nini sifanye hivi kwa msanii wangu anaitwa Zuchu? Yaani kwa nini sifanye hivi? Nikifanya hivi mnasema mimi na date naye. Lakini ukizitizama hizi picha, raia wanasema Chibu akiwa na Zuchu bana anabadilika sana, alafu aibu kama zinakuwa mingi hivi. Zuchu mwenyewe anaiva kiukweli, yani sura fulani hivi hivi. Ushawahi kukaa karibu na mtu ambaye unamwaminia alafu mnadanganya jamii kwamba nyie hamdeti? Kuna sura fulani hivi sisi tunazionaga. Wataalamu wa details mnaelewa tunazungumzia nini hapa, tusijifanye hatuelewi. Yaani kuna kijisura fulani hivi ukimtizama Zuchu na shavu lake dodo, afu amekula makeup imeenda, wamependezana au vipi? Unaweza pia kuzungumza na mimi sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down, na hii ni Gossip Unlock, yani GOSSIP, tukaenda sawa. Ukaniambia pia unaitizamia kutokea mitaa gani mwanangu, naaminia pia vitu ambazo zinatokea hapa Gossip Unlock. Lakini pia kama hauna jealous na penzi la wawili hawa, yani Zuhura pamoja na Chibu Dangote, unaweza kudropisha makopakopa. Kwa nini au vipi bwana? Kuna ubaya gani wa kideti? Bi mkubwa mwenyewe alisema Zuchu ni mwanamke, lakini pia Chibu ni mwanaume. And hivyo pia fahamu kwamba Chibu mwenyewe shatuambiaga yuko single kitambo. And Zuchu pia hivyo vivyo, japokuwa amekuwa akituambia yeye ana bebi wake, and bebi wake nafikiri ndio huyu bwana Chibu bwana. Afu tusichoshane, ujue bongo yenyewe mambo mengi, afu life yenyewe tuendeshe na vitu vidogo bongo hataki kabisa. Anyway, dropisha maoni hapo down tuzungumze saa hii juu ya penzi hili ambalo kiukweli, yani tuseme Zuchu bwana kuficha inakuwa ngumu sana. Kuna haka kapicha wamekumbatiana fulani hivi, tumikono tumeingizwa hivi kwa Chibu Dangote, afu Chibu ametulia, mzee baba ametulizana, yani ile tulitulizana kabisa. Mimi naaminia hizi mambo kwa sababu nakubali, afu sina wivu kabisa na penzi la watu. Sasa kuna watu inawauma. Kama inakuuma fulani hivi ni fresh, pia unaweza ukafunguka kama upendi. Kuna watu wanakuwa karibu, eti mtu na bosi yake. Hisia muda mwingine tunashindwaga kuficha ndugu zanguni, kwa sababu kikohozi ndo penzi ambalo linatokea. Nafikiri ushakutana na hizi mambo bwana. Kuna watu wanafichaga sana mahusiano yao, mara kaposti kucha nini, na ushahidi wa hizi mambo umekuwa ukiendelea kujitokeza siku baada ya siku. Leo Zuchu kaposti picha afu hajaongea chochote. Ramadhani inaendelea fresh tu, mfungo. Hebu mtuache kwanza tumalizie mfungo wetu, afu turudi kwenye hizi mambo mengine hizi, cause tunaweza tukaharibiana mambo hapa. Mtu umefunga kwa shida afu unakuja kufunguliwa kizembezembe tu na watu kwa sababu wamevujisha connection. So tuombe pia ziendelee kutoka picha peke yake, isije katokea mambo za connection afu mambo zikawa zimeingiliana hapa. Watu wa karibu mifungo yao bwana. Ndugu zangu wa Kristo za told you pia.
Ijumaa fulani ya kwenda. Mimi nawatakia kila la heri kwenye sikukuu yenu hii ya Pasaka, lakini pia ndugu zangu Waislamu tuendelee kufunga tu fresh mpaka pale ambapo tutaenda kucelebrate au vipi? Naitwa Samba and see you next time.